Bunge la Mwananchi nao that ni platform ya kuhakikisha kwamba watu wanatoa maoni yao. Wewe unaona aje?
Sasa mimi nimeona ya kwamba wenye watatoa maoni tusaidiane kwa hii maoni na ikuwe ni muhimu sana.
Asante sana. Kwa majina wanaitwa nani ndugu yetu?
Mi kwa majina naitwa Edward Godia Okombe.
Aha, umefurahi bunge likifunguliwa na Bwana Alois Simon?
Kwanza nimefurahi sana, tumeitaka bunge la wananchi sana, kwa sababu sisi kama wanasiasa ambaye tuko kwa ground kama vijana tuko na uhakika ya kwamba bunge la wananchi ndiyo itakuwa sauti ya Wakenya kwa sasa hivi. Wacha niingie na ajenda zangu zinaanza hivi. Kwanza nimeshukuru Bwana Lois kutuletea president wetu wa Nakuru County, na mjue Nakuru saa hii sio county, is a city. Na wacha niwaambie wana Soin, wana Rongai, wana Nakuru County na Kenya as a whole, this time round ni wananchi wataamua, sio mabwenyenye. La kwanza ni kwamba nikianzia Soin Ward, sisi ndiye wale ambaye waliweka MCA ambaye ako kwa sasa ambaye anaitwa Digol Namburuki, na captain alipigiwa kura sana kwa hapa Kapnyang'are, hapa Athenai and Soin as a whole.
Hajatusaidia.
So kama naweza summarize in our ward, we need education. Kabla education tunahitaji soko ambaye ni soko ya ukweli. Hili soko letu iko na vyoo ya kutosha ama hakuna? Hili soko yetu ni kiwanja. Ya pili, kuna mambo ya county. Kuna kazi ambaye iko kwa kaunti yetu ya Nakuru haijahusishwa vijana wa Nakuru, watu wanatoka mbalimbali wakuja kufanya kazi na watu wa Nakuru hawapati kazi.
Ni ukweli, ni ukweli umesema na nilikuwa nimesahau. Ni ukweli.
Vile naongea na nyinyi saa hii hivi, kuna kazi ambayo inafanywa hii ya barabara, na ninaomba hii media ifikie gavana wetu Susan Kihika.
Watoto wetu hawana kazi hapa ndio hawa.
MCA wametake advantage ya kusema ya kwamba ukiuliza kazi wanasema Kihika amechukua.
Yes, yes.
We want to know, na hii bunge la wananchi tunaomba hii ujumbe ifikie Susan Kihika. Hawa MCA wake wanasema hizi kazi Kihika ameleta watu wake ni watu kutoka wapi na si watu wa Nakuru County.
Mbali mbali na si watu tuko hapa hivi.
Kazi kama iko Soin saini kutengeneza barabara, inafaa tuone vijana wa Kapnyang'ale hapa wakifanya kazi.
Wasoin! Uko sawa? Uko sawa. Tuko na idolasi wengi na
Wananchi power! Bunge la wananchi power! Nawaambia hivi, hapa sisi tumekuja kuishi, tumetoka sehemu mbalimbali.
leo umeongea hata
Kuna watu wametoka Turkana wameishi hapa Kapnyang'ale.
Yes.
Kuna watu wametoka Siaya wameishi hapa Kapnyang'ale.
Exactly.
Kuna Wajaluo wametoka huko Siaya wameishi hapa. Sisi tulizaliwa hapa na mababu zetu.
Hatujui kwingine.
We are not coming from Nyanza.
Yes.
Sisi ni watu wa hapa. Kura yetu ni ya hapa.
Yes.
Tunaipigia hapa. Naomba hivi, Kenya kama tutaendesha vizuri, tuache ukabila, tuache ubaguzi.
Yes.
Kijana ya Mjaluo akipata kazi na ni wa Kapnyang'ale is well and good. Kama ni Turkana is well and good. Bora unatoka hapa. Ninaenda kwa mambo, tukiingia kwa constituency yetu. Ninaomba ya kwamba mbunge wetu aweze kututetea kwa ajira kwa makampuni ambazo ziko Rongai. Bunge power. Power. Wananchi power. Power. This time round nguvu iko kwa wananchi. Tumekubaliana hivyo?
Kubaliana.
Na tunaomba ya kwamba tukikuja nationally, tunaomba Bwana William Samoei Ruto, kama hii habari itamfikia, kama kushikana kwao na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ilikuwa ni kusaidia wananchi, watusaidie kwa haki. Naenda kwa mambo ya SHA. SHA inakatwa, unafanya kwa kampuni unakatwa pesa na hiyo pesa haifanyi kazi.
Yes. Kweli, ni ukweli.
Tutasaidika haje? Tunakatwa pesa ya KRA. Hii pesa ya KRA, tafadhali, kwa serikali ya Bwana William Samoei Ruto, hii KRA inatufanyia kazi gani?
Tumekata mpaka NSSF, NHIF na itusaidie.
Rudi kwa mambo ya NSSF, kwa watu ambao wanakatwa pesa. Wazee wakienda huko hawapati pesa, kwani haki yetu tutapata wapi? Chenye naomba wananchi na bunge la wananchi, ujumbe ifike na tuendelee na hii maneno, na tutaandamana na hawa watu, kama ni kisheria tutawatoa. Sijuzi mmesikia kuna gavana wa Meru ametolewa.
Yeah.
Alitolewa ama hajatolewa? Bunge power! Bunge power! Na wahakikishe ya kwamba wananchi ndio wanatengeneza hii sheria.
Na kama kutakuwa na sheria tutatengeneza. Wakenya ni wasomi, we are learned people. Si ati hatujasoma, tumesoma. Tutatengeneza hata kama ni katiba ya our MCA, wasipofanya kazi tuwatoe na mwaka 2, ama vipi? Wananchi power! Wananchi power! Ifike mahali popote itafika, tafadhali. Hatutafanya vile juzi mmesikia nationally ati mtu anakuwa na breakfast ya 4 million surely. Nilisikia jana ama kuna ama mukuona news. Vitu kama hizo ndio tunataka tutoe, na sio huko juu peke yake. This time round, kama utasimama ujue ya kwamba usipofanya kazi tutakutoa hata na mwaka moja. People's power! Power! People's power! Power! Kwa majina naitwa Edward Godia Ogombe ama Fundi Edu. Sisi tuko kwa ground. Sawa sawa.
Sasa nadhani nimeona media wamekuja, kama tushaongea niongee tu kwa ufupi sababu nakimbia tafadhali, na sitakuwa na mengi. Wale ambao wakukusi wangesonga tu tukue upande mmoja, sababu nikimaliza tunapiga picha alafu tunaenda. Haya. Uko tayari?
Oh, mzee alikuwa anakuja.
Okay, naongea na bunge hoye! Rongai hoye! Nyangale hoye! Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Mr. Robert Makoha Wangoho. Mimi ni rais wa bunge la mwananchi la Nakuru County. Leo ni siku ya kihistoria na nafurahi kwamba nimeitwa mahala hapa nifungue bunge la wananchi. Kwa wachache na wengi ambao hawajui bunge la mwananchi ni nini, bunge la mwananchi ni platform ambayo ni parliament ya wananchi, sio ma MP. Sasa ma MP wakati mwingine wananunuliwa na serikali. Sasa nyinyi wananchi mkiwa na bunge kama hii, mnatoa maoni yenu na mnarekebisha viongozi wenu kuanzia kwa ward, kwa constituency mpaka kwa county. Tuko pamoja? So mimi nachukua nafasi hii kumshukuru Bwana Simon Alois ambaye alifikiria kwamba kuwepo na sauti mbadala kutengeneza bunge la mwananchi Nakuru County branch ya Rongai sub county ward ya Soin lilikuwa ni jambo la busara sana, kwa sababu bunge la mwananchi hatukuji kuleta ukabila, bunge la mwananchi hatukuji kutusiana, bunge la mwananchi hatukuji kudhalilisha viongozi fulani. Bunge la mwananchi tunapendana sisi wote kama wananchi ambao tunateseka chini, tuko pamoja. Bunge la mwananchi tunatafuta solution kwa matatizo yetu, hatukuji kuchochea wenzetu ama kufanya mambo ambayo ni mabaya mabaya. Mtashikana na Alois mpeleke Soin Ward mbele. Nione kwa mikono yenu, nione kwa mikono wenye watashikana na Alois, bunge power. Asanteni sana. So mimi nitaachia hapo, lakini naomba tupige picha ndugu zangu, ili tujue kwamba tumefungua hili bunge officially tunaporudi Nakuru. So kwa pamoja, tukisikia njaa, si tunasikia njaa sisi wote.
Wewe, mzee alikuwa anataka kuongea.
Tukikosa kutibiwa sababu ya SHA, tunaumia sisi wote.
Wewe patia mzee aongee, patia mzee aongee.
Asante sana.
Mzee kuja ongea hapa yangu.
Bunge la Mwananchi oye! Langu ni machache kwa sababu nafikiria ndugu yetu ule ndugu yetu ameshaongea yale yanayotuhusu. Sasa mimi nataka neno moja tu upande ya elimu, sababu nimesikia ikisomwa hapa. Upande ya elimu hii inasemekana kitu naitwa hisabati hakuna.
Sababu
Hii ni kwa nini huyo Belio Kipsang na huyu sijui Migosi hawakusoma hesabu hiyo?
walisoma.
Basi langu ni hiyo hiyo, mambo ya hesabu irudi kama vile ilivyokuwa. Asanteni kwa leo.
Sisi kama watu wa Rongai, mimi ndo chairman wenyu na nimesema ya kwamba nimeshukuru sana vile mmefika hapa.
Kabisa.
Watu wamejaa na tumefanya kile kitu ambacho tunafaa kufanya. Safari hii lazima tukue na nini? Sauti. Safari hii lazima tukue na nini? Sauti. Bunge la Mwananchi oye! Bunge power. Sasa kuna mwingine anataka kuongea. Unataka kuongea? Uko sawa? Sawa sawa. Mheshimiwa maliza. Haya, mnataka kunyoa.
Kwa hivyo leo hii tuko na mheshimiwa na unaona wananchi wamemiminika hapa, wako wengi sana, ni vijana ambao wana support Bwana Odero. Nafikiria yeye ndio mratibishi na ambaye anashughulikia mambo hii yote. Ndiposa leo tumesema kwamba tukuje tumsupport. Bwana Odero, asante sana. Maoni yako kwa wana Kapnyang'ales ama Soin Ward, maoni yako ni kama yapi?
Ya maoni yangu mimi kwa kwanza kabisa asante sana kwa yale yote mmeniambia. Mimi mwenyewe naitwa Simon Alois, Honorable Simon Alois Jakaboda kwa into bracket. Yes. Wale watu ambao wananijua. Wananchi oye! Wananchi oye! Kuna zile vitu ambazo zinatukumba katika community katika hii area hii yetu ya Soin and Hasaola Rongai. Tuna shida ambayo tuna katika uongozi ambayo tunafaa tuyafuatilie. Na hata hivyo vile viongozi ambao tulikuwa tumewachagua ndio wanafanya vizuri, lakini kuna zile zingine ambazo hawazifanya. Wananchi oye! Wananchi oye! Sasa mimi pia naye hizo ndo yale manifesto ambayo nataka niyafikishe ndio niweze kusikiza hata pia naye wananchi waweze kusema na vile wanavyotaka. Mambo ya kwanza yale nataka niyafuatilie ni kwamba ni unity. Unity ni ile tunataka ule kiongozi ambaye anaweza kuunite all peoples, all community katika Soin Ward. Namba ya pili, watu wa disability, hawa watu walemavu. Hawa watu wamewachwa nyuma kabisa. Na ninaomba sana katika serikali hii ama uongozi ambaye ya Dikol pamoja na Mheshimiwa Chebor, haya yote wanafaa waangalie kabisa. Jambo la tatu ni youth empowerment. Kuna baadhi ya vijana ambao hawajapata kazi. Kuna vijana wengine pia, kuna wengine pia tena wanafaa wanataka kuendelesha kazi, wanataka kuendelesha masomo yao, lakini hawana vile wanaweza wakajifikisha kule mbele. Sasa tunaomba hii serikali ambayo ama uongozi ambayo iko ikipitia katika Digol, Mheshimiwa Digol na Mheshimiwa Chebor, haya yote wanafaa waangalie mambo ya vijana. Vijana, kuna hii mambo tena ya orphans. Kuna watoto ambao ni mayatima. Na katika hii uongozi wa Digol tunaomba sana hawa wayatima waweze kuangaliliwa sana. Na pia kuna wale watu ambao they are single mother, pia nao pia wanafaa waangaliliwe. Then maji tunataka maji ile safi. Maji safi. Hii project naona imefunguliwa inaitwa Chemasusu. Hii inafaa ikifika katika Nyang'ale, hii mtaa wetu wa Nyang'ale ama Soin Ward as a whole, iweze kufikia kila mtu, ndio tuweze kuzuia hii ugonjwa zile za kama malaria na zile zingine za typhoid na zile za ninio. Okay, na kipindupindu. Jambo lingine, public reaction football grounds. Hizo ni zile sehemu zile ambazo vijana wanaweza wakafanya mambo yao. Tunatenga sehemu fulani katika Rongai hii, na hii ni mambo ambayo inaelekeza katika kwa Mheshimiwa Chebor, na kuweka na pia masomo pia tena masomo ya watoto ambao library, yani mahali vitabu zinapatikana during weekends, wanaweza wakafika kule pia tena naye. Then kuna zile za information, news information pia zile sehemu zile zinaweza kutufikishia zile nini maeneo ambayo yanafanyika katika eneo. Kuna kitu kingine ya mwisho ya mwisho na la mwisho ya mwisho ni insecurity. Insecurity, kuna vile sehemu ambazo kuna project ambazo zilikuwa zimefunguliwa hapa zile za kuweka mataa and whatever, na zote hazijafanywa, hazijakamaliza. Sasa Mheshimiwa Digol, yeye yote inakupitia kwa ofisi yako uweze kuiangalia hayo. Haya, kuna kitu inaitwa imagination. Imagination, mnajua vile inafanywa. Hii imaginalize ni kwamba wewe ukimpigia ule mheshimiwa kura, baada ya kumpigia kura wewe mwenyewe mambo yako na wewe sasa faida yako ni gani katika kupiga kura? Alafu na nyingine ya mwisho ni education. Kila mtu lazima aende shule. Siku hizi kuna baadhi ya vijana wengine pia tena hawaendi shule. Sasa lazima tuangalie hao vile tunaweza kuwasaidia ili waweze kwenda shuleni. Ni hayo tu mimi katika hii TV yao.
Asante sana, asante sana watazamaji, mnavyoona hapa hivi tumekuwa na wananchi ambao ni wengi sana ambao they are showing support to mheshimiwa ambaye ametuonyesha leo manifesto yake. Najua kwamba ana maoni mengi sana na makubwa sana kwa wananchi. Naona amependwa sana mahali hapa. Mahali hapa tupo inaitwa Kapnyang'ale hapa Athinai Market. Kwa hivyo mheshimiwa, lengo lako la kufanya hii, kwa sababu leo hii umezindua Bunge la Mwananchi.
Yes.
Lengo lako la kuzindua Bunge la Mwananchi ni nini?
Lengo langu la kufungua bunge la mwananchi ni Ni ile kufanya zile vitu zimefanya hii community tunataka tuunganishe pamoja na tutoe ile kasumba ambayo inaitwa mambo ya tribalism. Kitu ya pili, kuna baadhi ya mambo ya insecurity sana sana. Kuna vitu zile zinafanyika katika hii eneo la Rongai, Soin Ward na Rongai ya Sahol, na hawafuatilii sheria. Kuna vitu zinafaa zifuate sheria, na tunataka kujua ni kwa nini hawa watu, hawa vijana wanafanya mambo kama hayo. Lazima tuwaweke chini all youth na tuwaongeleshe, ndio tuende. Hii nimefanya niweze kufungua, nizindue kitu kama Bunge la Mwananchi, an organization ambayo inaweza kusaidia all community in this Soin.
Asante sana, asante sana mheshimiwa. Tunasema ni asante kwa kuandaa mkutano kama huu. Kwa hivyo tunasema ya kwamba vijana wote wale watazamaji mnaoona, mheshimiwa ndio huyu amesha weka manifesto yake, mmesikia yale ambayo ameyasema. Kwa hivyo mambo mengine na mengi kama haya mtufuatilie kwa JumyTV pale YouTube na pale Facebook. Sijui kama mwananchi yeyote ako na la kusema. Nani ako na la kusema kwa mheshimiwa? Kuja kidogo na kuja kidogo. Katika kamera unaweza ongea tafadhali, unaweza sema nini kulingana na hafla hii, hafla hii ya leo?
Hamjambo wote. Bunge la Wananchi oye! Bunge la Wananchi oye! Comrades oye! Mimi kwa majina naitwa Daudi Asman. Mimi sina mengi ya kuongelea. Ile kitu ningependa kuongelea zaidi, mheshimiwa ameongea. Kile ningependa kuongea, nimesikia mkubwa wangu ameongea. Sasa sina mengi ingine ya kuongea. Kama vile mheshimiwa amesema, hawa wakubwa wanastahili kufuata kulingana na vile mheshimiwa amesema. Yangu ni hayo tu.
Asante sana. Nimesikia kuna chairman, nasikia kuna chairman mwenyewe. Nitashika tafadhali, nitashika tu wewe ongea. Haya, chairman oye! Chairman oye!
Kwanza kitu ya kwanza naitwa kwa majina naitwa Peter, na nimeshukuru bwana MCA kwa kutuletea bunge la kimataifa siku ya leo huku Soin Ward. Alafu kuna kitu ambaye ameongelea hapo, ningependa pia mimi wananchi tukue kimoja hapo kwa insecurity. Kwa insecurity, kitu ya kwanza yenye singependa ni kitu yenye inaitwa abduction. Abduction kitu ambayo mwananchi anaweza fanya makosa, alafu wananchi wanatumia sheria mikononi mwao. Serikali wanafanya kazi gani hapo? Ningependa sheria ifuatilie kabisa. Yangu ni hayo machache.
Asante sana. Naona kumechangamka sana. Kwa hivyo niko na mmoja tu wa mwisho ambaye wananchi, haya sawa, tuko na mmoja wa mwisho ambaye tutamhoji. Aha.
Comrades power! Power! Comrades power! Power! Comrades power! So vile mheshimiwa ameongea, mimi jambo langu ni about sisi vijana, si ndio? Sisi vijana tumesahaulika, si ndio? Kila siku tunatumiwa, tunapiga kura, kazi yetu ni kupiga kura, hatupewi kazi.
Angalia kamera.
So sisi vijana tumeamua kusupport kiongozi ambayo atatusaidia kutoa hizo mashida, si ndio? Hatuna kazi, si ndio? Comrades power! Comrades power! So tunataka serikali ishughulikie hii mambo ya maji pia. Maji itufikie. Maji itufikie wote. Haya, mambo ya education, sisi vijana wengine hatujasoma, si ndio? Eh? Hizo scholarships ziletwe kwa ground na watoe hii mambo ya corruption, si ndio? Comrades power! Haya.
Asante sana. Leo hii tunafikia utamati tukisema ya kwamba we wish him all the best, na asante sana mheshimiwa kwa kufanya mambo kama haya. Until next time.